Na mkutano wa kesho katika bustani ya Uhuru wa kumkaribisha kiongozi wa CORD Raila Odinga utafanyika kama ilivyopangwa. Uongozi huo ukiongozwa na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka wametoa ratiba ya hapo kesho, huku wakiwaomba wafuasi wao kufika kwa wingi. Awali taharuki ilitanda katika jukwaa kuu la uwanja huo wa Uhuru Park pale begi moja lililosemekana liliachwa hapo kwa zaidi ya saa 3 kudhaniwa kuwekwa hapo kwa nia mbaya. Franco Otieno na maelezo zaidi.
Wanahabari walimiminika katika bustani ya Uhuru ili kujionea maandalizi ya mkutano wa kesho. Polisi kama walivyotarajiwa walishika doria kuhakikisha usalama ni wa hali ya juu. Hata hivyo, ipo dosari ndogo iliyobainika. Ni bustani itakayotumiwa hapo kesho kwa ajili ya mapokezi ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Jukwaa hili lilipokea begi ghafla, begi ambalo ndani yake haikujulikana ina nini. Maafisa wa usalama wakashika doria ghafla. Begi nadhifu ambalo bila shaka lilibebwa na mtu kisha kuliacha mahali hapa. Polisi walikuwa makini kulikagua, wakatumia fursa hiyo kuliondoa begi hilo bila taarifa zozote kutolewa kuhusu kilichokuwa ndani yake. Kisha viongozi wa CORD wakawasili. Viongozi walikuwa na ujumbe. Ujumbe waliokuwa nao kwa wafuasi wao ni kwamba mkutano wa kesho utakuwa wa amani na kwamba wafike kumpokea Raila Odinga.
And while he was away,
And tomorrow we will be able to tell Kenyans the direction we want them to take. We shall be peaceful, we shall be uncompromising, we shall be straight, and we shall be steady.
Mara tu atakapowasili uwanjani atakuja moja kwa moja hadi hapa.
Waking up on Madaraka Day, the heroes who fought for this country will be proud of what is going to happen tomorrow, not what is going to happen on Sunday.
Na tunajua baba alipokuwa ameenda matembezini mengi yalijiri. Hivyo basi lazima tuwe katika jamvi hili katika Uhuru Park tuweze kuzungumza na kutafakari haya yaliyojiri. Yalijiri kumsaidia Mkenya ama yalijiri kumwangamiza Mkenya?
Turudi nyuma na hatutakaa kitako kuangalia pesa yetu ikilipwa mara mia.
Senator wa Kakamega Dr. Boni Khalwale, wakati tulienda katika kura hatukuwa na CORD. Vile mnaona niko hapa inamaanisha kwamba the ground has shifted.
Tumepewa tayari license ya kufanya mkutano na sisi tunasema kesho ni amani.
Watu wetu mtoke kwa wingi, mkuje hapa muweze kusherehekea vizuri mapokezi ya huyu baba yetu.
Na baada ya maandalizi kukamilika hapa katika bustani ya Uhuru, viongozi wa CORD wote wamesema kwamba kesho barabara zote zitakuwa zinaelekea hapa kwa ajili ya kumpokea kiongozi wao Raila Odinga, wakisema kwamba mengi yatasemwa kesho katika mkutano huo. Jina langu ni Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.